Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa ni nafasi nyingine tena kuweza kupata taarifa zingine tena, karibu sana nikujuze taarifa hizi kwa kina zaidi, ikiwa ni sehemu sahihi ya kupata taarifa zote ni Dream Online TV. Karibu sana. Baada ya kumalizika kwa kazi ya mafanikio makubwa kwenye michezo ya ligi kuu bara kwa kikosi cha Simba, huku msemo wa kituo kinachofuata ukijipatia umaarufu, sasa ni zamu ya JS Saoura nchini Algeria. Simba wanaifuata JS Saoura wakiwa na kumbukumbu ya kubeba pointi 3 kwenye mchezo wao uliopita uwanja wa Taifa kwa ushindi wa magoli 3-0. Watamenyana na wapinzani wao kesho ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya mabingwa Afrika ya makundi. Beki kisiki wa Simba Pascal Serge Wawa amesema wanatambua umuhimu wa mchezo huo na ugumu wa ushindani namna ulivyo kutokana na kuwa na timu kupigana ama kupiga hesabu ya pointi 3. Tumekamilika salama mchezo wetu wa ligi sasa, huku ambako tupo ni hatua nyingine, hakuna wepesi kutokana na kushindana na mabingwa wenzetu. Ni kituo chenye ushindani, kila mmoja hesabu zake ni kuibuka kidedea, ila bado tuna imani tutapata matokeo. Sapoti ya mashabiki iwe pamoja nasi, amesema Serge Wawa. Kwa upande mwingine, beki kiraka wa Prison amzungumzia katika ligi kuu Tanzania bara Salum Kimenya ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya kikosi chake kwa kuwapiga bao washambuliaji wa kikosi hicho pamoja na wale wa Simba kutokana na juhudi zake za kufumania nyavu. Mpaka sasa ndani ya Prison Kimenya ndiye kinara upachikaji wa mabao ambaye amepachika mabao 6, huku anayefuatia akiwa ni nahodha wa kikosi hicho Jumanne Elfadhili mwenye mabao 5. Kwa upande wa Simba, mshambuliaji Adam Salamba ana mabao 4, huku kinda Rashidi Juma akiwa bado hana hata bao moja kwenye ligi kuu msimu huu. Pia hata ndani ya kikosi cha mabilionea Azam Football Club wanalambalamba, mshambuliaji Donald Dombo Ngoma apigwe chini kwani ana mabao 5 mpaka sasa. Kimenya amesema kuwa hesabu kubwa akiwa ndani ya uwanja ni kuona namna gani wanabeba pointi 3, suala la kufunga ama kutokufunga yeye hata hafikirii. Tupo kwenye wakati mgumu kwa sasa, kazi yetu ni moja, kuona namna gani tunapata pointi 3 kwenye michezo yetu ambayo tunacheza, hivyo mapambano yanaendelea, amesema Kimenya. Kinara mabao kwa sasa ni Salimu Ayeo Mwadui Football Club ambaye ametupia mabao 14, huku Kimenya akifunga mabao si sawa na nahodha wa Yanga Ibrahim Ajib Migomba ambaye kwa sasa naye ana magoli 6. Tusubiri kuona yepi ambayo inafuata kunako ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na vuguvugu la kuweza kushindania kiatu cha dhahabu ama mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara TPL, lakini pia kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba ambao tayari wako JS Saoura wanacheza kesho Jumamosi. Mchezo huu ukiwa unashuhudiwa na maelfu ya Watanzania, lakini masikio pia ya Watanzania akiwa tayari kwa ajili ya kutazama kipi ambacho Simba wanaenda kukifanya kunako mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa mgumu na wenye ushindani kunako siku hiyo, ambako ikumbuke kwamba JS Saoura walifungwa magoli 3 hapa Tanzania na Simba, lakini kule wanaelekea katika mchezo huu ambako wana kumbukumbu nzuri pia Simba kuweza kushinda. Sasa wenyewe wako nyumbani kwao, kipi ambacho watakifanya katika kutumia uwanja wao nyumbani? Kumbuka kwamba na wenyewe wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 5. Yote kwa yote si hoja wala si tija. Watanzania naamini lengo lao ni moja tu, kuona Simba inafanikiwa kushinda katika mchezo huo unaofuata. Mimi na wewe tufahamu, acha maoni yako kuhusiana na ambacho unakifikiri kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo nitayasoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter, tukutane kwa jina moja tu la Kevin Novat, alafu tunajuzana mengi na mengine mengi ambayo yanachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa nyingine mbalimbali, lakini usisahau kitu kimoja tu, kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na wakati mwema.